Dozen Selection.
Ndiaje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, mimi ni Vance tu. Kama kawaida tunakutana na movements nyingi sana, au sio? Lakini ni kuhakikishia hapa ndo chimbo la movement zote za mji huu. Leo tupo na Cpwaa, jamaa mkali kinoma. Unajua huyu jamaa ndo mwanzilishi wa Crunk pamoja na ilozaliwa Trap sasa hivi kwa Tanzania. By the way, kuna mambo mengi sana hatujajua kuhusiana na Cpwaa. Mwaka huu amekuwa muted, lakini nimekutana naye so smart kama kawa na michongo inaendelea. Brother, heshima yako bro.
Yes bro. Shukran sana, mambo ni aje?
Bana, mzuka sana, tuko beach hapa bana, ningesema tukutane na Cpwaa tupige naye story mbili tatu. Mission yaje?
Ase mishe ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda. Naam.
Cpwaa yuko kimya kidogo, shabiki akiuliza hivi utamjibuje?
Hilo swali nalipata kila siku ya Mungu. Mpaka sometimes naishiwa majibu, lakini siku zote na najibu moja tu kwamba sikutangaza kama nimeacha mziki. Bado nafanya mziki, so na nafanya mziki labda sijautoa au haujasikika haujaonekana, lakini muda mwafaka kazi zangu zitatoka properly kabisa. So I'm in the game na mambo mengi of course yananifanya ambayo sometimes na lose focus kwenye mziki. Kama unavyojua mimi naishi maisha mawili, nimeajiriwa, ni mtu wa ICT, kwa mimi ni project manager na project nyingi nazifanya ambazo hazihusiani na mziki. Of course zinani consume, lakini mziki siwezi kuacha na kazi nyingi za mziki. So I think it's about time sasa watu kazi zangu waanze kuzisikia na zinakuja.
Wewe ni king wa crunk music Tanzania. By the way, sasa hivi kuna trap music, au sio? Kwa trap music unazisikiliza hizi ngoma na kuzikubali na unaona product yako inaendelea.
Yaani ni kama kumwangalia mtoto wako. Unajua crunk music is a godfather of this type of music ambayo ya new generation, dubs, trap music, everything down south, all kila kitu kimetoka kwenye crunk music. So ni zalio la mziki ambao tulikuwa tunaufanya au ulikuwa that time. Crunk is muda unavyoenda na teknolojia inabadilika na sound na taste na experiences zinabadilika, so pia hata feelings zinabadilika. So trap, I listen to trap a lot. I'm a big fan. I do trap. Na ngoma zangu za trap zitatoka, watu watazisikia. So I'm very happy kwanza kuona trap ime na nini, na kuna watoto sasa hivi wadogo zetu wanafanya trap music. It's a good thing, lakini zalio ilikuwa ni crunk music. So a father and a son or a daughter. So you know, baba atakuwa baba tu na mtoto atakuwa mtoto. But end of the day I'll give them everything. Everything. So na ngoma zangu za trap watazisikia.
Speak about EP ambayo ulipromise kwamba utaitoa na hatukuiona tena ile EP, au sio? Ilifia wapi ile bro?
EP ilikuwa na challenge kidogo kwa sababu ilikuwa kwa mwanzoni ilikuwa ni ka simple project ka nyimbo 4 ambazo hazijawahi kusikika. Nyimbo zikaongezeka mpaka nyimbo 11. Sasa hiyo ni album almost. Na kulikuwa kuna issue za rights kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nimefanya na Sumali na kuna wengine na marehemu na nini. Kwa hiyo ilibidi niweke vitu sawa. Kama unavyoona leo tupo kwenye forum kwa ajili ya kuwekana sawa haki ya nani ni nani na deserve kiasi gani. Siwezi kutoa ngoma ambazo watu hawana haki yao. So ilibidi nifuate procedure zote za kuhakikisha kwamba okay, hii ngoma mimi nitaitumia, tulirekodi, hatukuitoa, group lilikufa au hii ngoma haikuwa tulishaipotezea lakini naihitaji. So cha kwako itakuwa ni hichi, cha kwangu itakuwa ni hichi, kwa kuweka mikataba sawa. Lakini kikubwa pia ni project kubwa ambayo nataka nifanye kitu kikubwa sana. Launch nini nini, yani nataka nifanye kitu big bang ambayo pia ilikuwa na cost implication ambazo kuonekana hangaika na ma sponsors na nini nini. Lakini nadhani kwa hatua ambayo nimefikia sasa hivi nitatoa kwanza nyimbo moja au mbili, alafu nitakuja kuiachia EP. Nadhani nitakuwa niko kwenye good momentum ya kuachia EP. Ita make sense.
Kuna kundi lolote la muziki Tanzania unalikubali?
Wengi sana, wanangu wengi sana wanafanya vizuri. Yaani naweza nikataja wawili watatu ngaonekana na upendeleo. Lakini whoever is doing a great job right now or back in the days na wakubali sana sana sana. Okay, going back to the old days, bado kina Weusi, speaking about groups, ndio. Sasa hivi kuna groups nyingi, kuna walikuja hawa nani kina Young Lunya na group lao, The New Generation, OMG, unaona. Nikiangalia record labels zinafanya vizuri, Vanessa na timu yake, WCB na timu yao. Everybody's doing something and they're doing something good. Weusi is still there, Legendaries wapo, kina Dully they're still kicking it. Unaona bana, The ladies sasa hivi wamechangamka, we have new ladies in the game, unaona kina Nandy, kina nani, everybody's doing something and then it motivates you. Mimi mwenyewe nina plan kabisa na kuna wengine tayari nishafanya nao kazi, so utafika muda utaona kuna Cpwaa afu kuna mtoto mpya fulani amekaa pale afu kitu.
Shukrani kwa muda wako brother.
Shukran sana kaka.